Ripoti yangu leo inaanzia Morogoro, mji kasoro bahari, na kuambia hivi: karibu Morogoro, nyumbani kwa milima ya Uluguru yenye mandhari ya kipekee. Hapa ndipo wakimbiaji wa Selous Marathon watapita siku ya Jumamosi, wakijionea uzuri wa vivutio vya asili, historia na maisha ya wenyeji. Safari ya kuyashuhudia maji yanayotiririka kutoka kwenye jiwe, maporomoko ya maji yaani waterfalls, nyumba ya kale ya Wajerumani na mashamba ya strawberry. Karibu ujionee hadithi ya Uluguru, jeuri ya Selous Marathon. Hapa tunaanza na chemichemi ya maji yanayotoka moja kwa moja kwenye jiwe kubwa, panaitwa Charagule. Bi Fatma Kibwana amezaliwa eneo hili mwaka 1963. Anatueleza kwamba maji haya hutumika kwa kunywa na kupikia na bila kuchemshwa kwa wanaotumia kwa kunywa. Urithi wa asili unaoendelea kuwanufaisha na vizazi na vizazi, kwani hata yeye mama yake aliyakuta.
Ili jiwe yani limezaliwa ni hapa na limekulia ni hapa, halafu na hapo chini ndio ikatoka chemchemi ya maji. Kwa hiyo maji yetu sisi yalikotoka hatuelewi, ila yametoboka tu hapa hapa.
Hapa hapa kwenye hili jiwe.
Na ndio maana tunatumia haya maji salama na ni safi, hayana tatizo lolote.
Mtu akinywa hawezi kupata madhara.
Na hamna kupata madhara wala tatizo lolote, na wala hatuchemshi maji yetu, na hatupati typhoid wala malaria.
Kuna kipindi yanatokeaga haya maji yanakauka.
Hayakauki sana, yatapungua kidogo, alafu mara mvua inakuja yanarudi tena hivi hivi.
Mshai kujaribu labda nyewe kuuliza, jamani, asili ya maji hapa ni yapi?
Asili ya maji hapa ni hapa hapa, kwa sababu huko juu hakuna. Yani yametoboka hapa hapa, yani Mwenyezi Mungu kayatoboa hapa hapa.
Huko juu hakuna, huko hakuna sehemu ambayo yanatoka. Kwa hiyo ni hapa tu ndio yameanzia hapa.
Hamna. Haya yameanzia hapa hapa.
Yana miujiza yoyote, labda mtu kama anaumwa au ana nini akitumia kwamba anapona au nini chochote?
Anaweza akapona.
Kishatokea.
Unamuomba Mungu.
Namuomba Mungu, lakini haijawahi kutokea.
Mimi nachota maji kama haya naenda kumpa mwanangu. Mwanangu ana degedege. Au mwanangu ana malaria haiponi. Basi anakunywa bila wasiwasi.
Kwa hiyo ili hapo ili umelikuta ili.
Nimelikuta.
Ili umelikuta.
Nimelikuta hivi hivi, hata mamangu amelikuta.
Safari ikiendelea, hapa nilipofika, wenyeji wanapaita Lubeho, wageni wanapaita Choma Waterfalls. Hapa maji haya si ya asili tu wala ya kupendeza, bali pia yanaaminika kuondoa nuksi. Wenyeji, viongozi na hata baadhi ya mastaa hufika kuoga na kupata baraka zao, wakiamini wakioga hapa mambo yao yatanyooka.
Naitwa Big Popa. Umeona, na hii sehemu ambayo uliofika ndugu mwandishi inaitwa jina maarufu Lubeho. Umeona, ni sehemu ambayo ni kimbilio la wageni mbalimbali, tunasema ni nusu dunia, ni kimbilio lake liko hapa. Ili kumekuja kubadilika kuitwa waterfall kwa ajili kama hivi unavyoona maji yanavyodondoka. Umeona maji yanavyotiririka kwa umbali mrefu ndani ya mita 100 unavyoona hapa ndugu mwandishi, kutoka pale juu kwenye chanzo cha maji hadi hapa chini. Na vile vile kumeitwa waterfalls kwa sababu ya maji yanavyotiririka. Wageni ndio wametoa hilo jina la waterfalls, lakini sisi wenyewe asilia tunajua jina Lubeho. Umeona
Kwa nini Lubeho?
limeitwa Lubeho kwa sababu ni baridi,
Na kweli haya maji hapa ni hatari.
ni ya baridi kama unavyoona. Umeona kama imewekwa barafu. Umeona, na haya maji kipindi kama hichi yamepungua kina. Mwezi wa 3, wa 4 hadi wa 5 hapa tulipokuwepo ndugu mwandishi hatusimami. Kwa hiyo tunasimamia sehemu za mbali, hapa pote kumefurika maji. Kwa maana hiyo ubaridi mwingi unaopiga watu wengi tunaupata tukiwa mbali. Ndio maana kuliitwa Lubeho. Umeona, na wageni mbalimbali huwa ni kimbilio lao liko hapa. Hakuna Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne. Ni siku zote ni wageni kimbilio lao liko hapa. Umeona? Na vile vile tamanio la hapa, wageni wengi kinachowavutia hapa kuamini haya maji, ndugu mwandishi, ni maji ya kutoa nuksi. Umeona, ni sehemu ambaye ni maji ya baraka.
Unavyoona watu mashuhuda mbalimbali wanakuja kutuletea jinsi haya maji yanavyofanya kazi ndani ya afya ya binadamu.
Nuksi zipi ambazo zimeshawahi kutoka?
Na nuksi tofauti mbalimbali, aidha nuksi mtu amepelekwa sehemu mbaya, aidha ni lock up, mtu mwinginewe ana majanga anadaiwa. Umeona, mtu mwinginewe kila anachokifanya hawezi kukishika wala kukamatika. Kwa hiyo anakuja katika haya maji akiogelea kama hapa unavyoona, akipigwa na maji kichwani na nuksi pia akiamini zinatoka, kwa sababu ni maji yanateremka, ni maji yasiyepandisha.
Juu zaidi ya milima, historia inaishi kupitia nyumba hii ya Wajerumani, nyumba iliyojengwa mwaka 1911. Nyumba hii ilitumika na Wajerumani, lakini kwa sasa tunaambiwa huwa wanakuja hapo kufanya ibada zao na kukaa na kupaangalia, na inasimamiwa na SUA. Hiki ni kielelezo cha urithi wa kihistoria ambapo vinapatikana Morogoro. Ukikimbia ndani ya Selous Marathon basi unapata bahati ya kujionea. Milima ya Uluguru pia imebarikiwa mashamba ya strawberry, harufu ya vanila, harufu yake na mandhari yake ya kijani vinakamilishwa na campsite za kitalii. Watu wanajenga nyumba nzuri kwa ajili ya watalii watakapokuja kutembelea, basi waweze kuvutiwa nazo sababu ziko juu kwenye milima. Safari yetu pia inatufikisha katika eneo maarufu la Mto Mawe Zoo linalotambulika sana maeneo haya, na wakimbiaji wa Selous Marathon hufika hapa kupumzika kutokana kukuwa na mawe makubwa, ndege na wanyama na mandhari ya kuvutia. Hapa tunapata fursa ya kujifunza zaidi kuhusu viumbe hai wanaoishi katika mandhari haya ya kipekee. Kubwa ni kuhusiana na mnyama nungunungu. Story ambayo mimi nilisikia kuhusiana na hao nungunungu ndo ambao nataka unielezee. Kwanza hii miba ukimgusa anarusha. Nilisoma kwenye kitabu.
Hapana, nungunungu harushi miba. Na hiyo ni notion ambayo iko mtaani, watu wengi wanaamini kwamba nungunungu anarusha miba. Lakini biolojia yao inakataa iko kitu. Nungunungu akitaka kudefense kwa adui yoyote ambaye anakuwa anamfikia, huwa anafungua mwili. Kama hivyo unavyoona anafungua mwili, lakini hawezi kukurushia. Lakini huyu ana tendency ya kukuchoma ukimsogelea karibu. Atakuataki, atakuchoma.
Yaani atakusogelea.
Ya, atakusogelea, atakuchoma.
Lakini sio kama anarusha miba.
Sio kwamba anarusha, yes.
Na huyu ni jamii gani? Ni mnyama huyu au ni nini?
Huyu ni mnyama anapatikana kwenye kundi la wanyama ambao wanaitwa mamalia, mammals, wanyama ambao wana sifa ya kunyonyesha na kuzaa, lakini pia miili yao inakuwa iko covered na manyoya kama unavyomuona vile. Kwa hiyo anazaa, ana uwezo wa kuzaa mtoto mmoja mpaka watoto wawili. Lakini pia nungunungu tunasema ni mnyama ambaye anapatikana kwenye kundi la wanyama ambao wanakuwa active usiku, tunawaita nocturnal animals. Yes.
Na analiwa?
Yes, ni chakula. Zipo jamii za watu ambao wanakula huyo nungunungu.
Swali la kujiuliza ni kwa nini waandaaji wa Selous Marathon wakawapitisha watu kwenye vivutio hivi? Kwa nini wakimbiaji wa Selous Marathon wamechaguliwa kupita katikati ya vivutio hivi vya kipekee? Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya akielezea sababu hizo.
Tuko kwenye msimu wa 7 wa Selous Marathon, ambapo mwaka huu tunategemea wakimbiaji wasiopungua 4,000 kuja mkoani Morogoro kwa ajili ya Selous Marathon siku ya Jumamosi.
Na maandalizi mpaka sasa yamefikia wapi?
Maandalizi yako 98%. Tunafurahi kwamba mji wa Morogoro hoteli zote zimejaa. Hata SGR nimeambiwa nayo imejaa kwa ajili ya kuja Morogoro, na hili ndio lengo mojawapo la Selous Marathon, kuja kusisimua uchumi wa mkoa wa Morogoro, lakini pia kutangaza utalii mkubwa uliopo mkoa wa Morogoro, lakini pia mandhari ya mkoa wa Morogoro, vyakula, lakini pia na tamaduni za mkoa wa Morogoro ambao umebarikiwa sana.
Na labda mwenyekiti, tumepita kujionea baadhi ya maeneo yenye vivutio vya asili vya kitalii katika mlima huo Uluguru. Kitu gani kilifanya Muweke wakimbiaji kupita kwenye maeneo haya?
Moja ya kitu kinachovutia watu wengi kwenye mkoa wa Morogoro ni mlima wa Uluguru. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni chachu ya kusema tunaweza kufanya kitu gani cha utofauti kutumia mlima ule. Kwenye mlima wa Uluguru umeona kuna maporomoko ya maji, lakini pia kuna matunda pori mengi ya berries, lakini pia kule juu kunaota karafuu. Na watu wengi hawajui kwamba mkoa wa Morogoro unazalisha tani 2000 kwa mwaka za karafuu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kujifunza uzuri wa mkoa huu wa Morogoro, lakini pia na tamaduni. Mlima ule wa Uluguru una nyumba ya zamani sana ya Wajerumani tunaita Morningside ambayo ilijengwa mwaka 1909 hadi mwaka 1911. Lakini pia kuna kanisa la zamani sana la Anglican. Kwa hiyo ni mlima uliosheheni uzuri lakini na historia pana ya nchi yetu ya Tanzania. Na hadi sasa niwaambie tu kwamba wakimbiaji wanaopanda mlima ule wanakimbia hadi mita 650 juu ya usawa wa bahari, na wanafika kukimbia wakiwa mawingu yako chini, wao wako juu. Kwa ndio maana tunasema ndio mbio pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo inamwezesha mkimbiaji kukimbia chini ya ardhi au juu ya mawingu.
Kwa hiyo Selous Marathon si tu mashindano ya michezo, bali ni safari ya kugundua urithi wa asili, kuyashuhudia maajabu ya historia na utamaduni wa Watanzania. Hapa mbio zinageuka kuwa hadithi, hadithi ya uzuri wa milima ya Uluguru wa Morogoro kwa wanaoshiriki Selous Marathon.